Magazeti. Na asubuhi hii basi nina Mwananchi, nina Nipashe, nina Tanzania Daima sauti ya watu, nina Majira gazeti huru la kila siku, nina Jambo Leo sauti ya jamii, nina Uhuru ukweli daima, pamoja na Mwana Sport gazeti ambalo linaandikwa maalum kwa ajili ya michezo tu. Na moja kwa moja basi naanza na kipengele hichi cha yasemavyo magazeti, nikianza na gazeti la Mwananchi ambapo habari iliyopewa uzito wa juu inasema kauli zao zimetikisa. Kauli hizo zipo hapa chini, nianze kusomea moja baada nyingine, mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV. Tunaanza na kauli ya Rais John Magufuli, anasema mniombee kwa Mungu na mimi nipate angalau nusu ya uvumilivu wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete ili mambo yaende salama. Umetoa fundisho. Hii ni kauli yake Mheshimiwa Rais. Lakini kuna kauli hapa ya Yusuf Makamba inasema sio kinachowekwa benki ni fedha tu, hata uongo unawekwa akiba. Sasa nawaambia wapinzani, Jakaya aliwabatiza kwa maji, Magufuli atawabatiza kwa moto. Kauli yake hiyo Yusuf Makamba. Lakini pia kauli ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete anasema kuna kitu na kifahamu, kama kuna kitu na kifahamu vizuri maishani basi ni CCM. Katika historia ya CCM hakuna wakati kulikuwa na tishio la kugawanyika kama mwaka jana. Kauli yake hiyo Jakaya Kikwete. Lakini kwa upande wa Augustine Mrema kauli yake inasema wanaonizodoa eti nimempigia debe Magufuli, mtu amefika kwangu mbele ya mke wangu ananiomba kura, nitakuwa si binadamu nimtolee nje kavu kavu. Kauli yake hiyo Mrema. John Cheyo naye kauli yake anasema Chama cha Mapinduzi ni kigumu kuking'oa, huwezi ukakiondoa kwa kususia vikao vya bunge. Siasa ambazo utaeleza kwa wananchi lazima ziwe na ukomavu. Kauli yake hiyo John Cheyo. Kwa upande wa Fredi Mpendazoe anasema ukitaka kuepuka nzi lazima utupe kibudu. CCM iliwaondoa wale waliokuwa wanaleta harufu mbaya kwenye CCM. Unapotaka kumchinja kobe yahitaji timing. Kauli yake hii Fredi Mpendazoe. Habari hii basi inaendelea kwa undani zaidi ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema diwani akwepa risasi 6 akipambana na majambazi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Hotuba ya Magufuli gumzo kila pembe. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wa kurasa za ndani, ukurasa wa pili kuna habari ile inayotoka ukurasa wa kwanza inasema kauli zilizotikisa mkutano wa CCM, hotuba ya Magufuli gumzo kila pembe. Kwa upande wa ukurasa wa 4 kuna habari inasema Gwajima amjibu Makamba kiaina, diwani ya kwepa risasi 6 akipambana na majambazi Moshi. Ngoja nikupe kwa undani kidogo habari hii. Anasema diwani wa kata ya Kiboroloni Chadema katika manispaa ya Moshi Frank Kagoma ameonyesha ujasiri wa hali ya juu alipopambana na majambazi waliokuwa na silaha za moto. Alinusurika kuuawa baada ya majambazi hao waliokuwa na bunduki na bastola kumfyatulia risasi 6 alipokuwa akiwafukuza, ambazo hata hivyo hazikumpata. Kwa undani wa habari hii basi utaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wa ukurasa wa 5 kuna habari inasema Ukerewe yatenga shilingi milioni 20 za madawati. Mashemani 16 wapata daraja la uchungaji. Habari hii basi utazipata ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Na kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema siri ya Magufuli kumbakiza Kinana. Habari hii ni leo ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Watanzania watakiwa kuiombea ahadi ya rais kuhamia Dodoma. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa ukurasa wa pili kuna habari inasema wazungumzia kina Mpendazoe kurejea CCM, majambazi kutoka nchi jirani wauawa. Habari inaendelea ukurasa wa 8. Chadema ya msifu Maalim Seif Zanzibar. Habari hii inaendelea ukurasa wa 28 wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema wamzungumzia Mpendazoe Msindai kurejea CCM, siri ya Magufuli kumbakiza Kinana. Habari inatoka ukurasa wa kwanza. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 3 kuna habari inasema Zitto aona mwanga ukali wa Magufuli. Habari utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa ukurasa wa 4 kuna habari inasema wasiotekeleza ilani ya CCM waonywa, jaji mkuu atakiwa kuingilia kukamatwa mawakili Loliondo, Watanzania watakiwa kuiombea ahadi ya rais kuhamia Dodoma. Habari inatoka huko ukurasa wa kwanza. Habari nyingine kwa upande wa ukurasa wa 5 inasema wagoma baada ya watuhumiwa wa mauaji kuachiwa huru, Misri yaahidi maji safi vijijini. Kwa undani wa habari hizi basi Utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo. Nikika pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari iliyopewa uzito wa juu inasema JPM awakata maini CCM, machungu matano kwenye hotuba yake awakatisha wajumbe. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Ndalichako afichua siri kuzorota elimu. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Usukumani hatujibu mlevi asema Gwajima. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inayosema mahabusu aelezea manyanyaso Segerea. Habari hii basi kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Bado niko hapa hapa ukurasa wa 2 kuna habari inasema THRDC yalia na polisi. Habari pia utaipata ukurasa wa 2. Usukumani hatujibu mlevi asema Gwajima. Habari inatoka ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa upande wa ukurasa wa 4, JPM wakata maini. Habari pia inatoka ukurasa wa kwanza. Ndalichako afichua siri kuzorota kwa elimu. Habari utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa upande wa ukurasa wa 6 kuna habari inasema hukumu kesi ya Mwangosi leo. Ngoja nikupe kwa undani zaidi habari hii. Inasema Mahakama Kuu ya Kanda ya Iringa leo inatarajiwa kutoa hukumu ya kesi ya mauaji ya aliyekuwa mwandishi wa habari wa kituo cha Channel 10 mkoani Iringa Daudi Mwangosi inayomkabili askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU Pascal Simon. Habari hii basi kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Magufuli apongezwa kuondoa mchwa KCU, bodaboda waijia juu TLF. Kwa undani wa habari hizi basi mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV utazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima. Habari picha inaonyesha mbunge wa Ukonga Mwita Waitara akiwafundisha somo la hesabu wanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Kilimani iliyopo Kipunguni jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa uzito wa juu inasema hofu CCM, makada wasaliti sasa wakalia kuti kavu, waliohujumu mali za chama njia panda. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mrema amchongea Mbatia, ushauri wake kwa JPM waungwa mkono. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kwa upande wa habari nyingine hapa unasema polisi Shinyanga waanza kupimwa uwajibikaji wao. Stakabadhi ghalani yaibua tafrani Lindi Mtwara. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Kwa upande wa kurasa za ndani, ukurasa wa 2 kuna habari inasema wapinga kujiuzulu mwenyekiti Chadema Maramba 2. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Tupo tayari kufanya kazi kwa ufanisi asema Kinana. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Polisi Shinyanga waanza kupima uwajibikaji wao. Habari hii inatoka ukurasa wa kwanza. Stakabadhi ghalani yaibua tafrani Lindi Mtwara. Wakulima wa korosho wamtaka waziri Tizeba. Habari hii basi utaipata kwa undani zaidi ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Kwa upande wa ukurasa wa 4 kuna habari inayotoka ukurasa wa kwanza inasema hofu CCM, Mrema amchongea Mbatia, kampuni ya AAR watoa matibabu bure. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Habari picha hapa inamuonyesha mbunge wa jimbo la Ukonga Mwita Waitara akifundisha somo la hesabu wanafunzi wa shule ya msingi Mbondole iliyopo kata ya Msongola jimboni humo baada ya kukabidhi madawati na vifaa vya michezo jana jijini Dar es Salaam, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, habari kubwa inasema tofauti 4 kubwa Magufuli na Kikwete. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Mizengo Pinda aondoka na kilimo kwanza. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Sakata la sukari nchini bado bichi. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Kwa upande wa kurasa za ndani, ukurasa wa 3 kuna habari inasema sakata la sukari nchini bado bichi. Habari hii inatoka ukurasa wa kwanza. Kwa upande wa ukurasa wa 4 kuna habari inasema tofauti 4 za Magufuli na Kikwete. Habari hii pia inatoka ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Jambo Leo.
Habari nyingine nasema sakata la sukari bado bichi. Habari hii pia inaendelea. Rais Magufuli, wana CCM watakiwa kubadilika. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Aduaza wanachama wa CCM. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Kwa upande wa ukurasa wa 6 inasema wastaafu Chato kuipeleka PSPF mahakamani, waziri mkuu kufungua maonesho ya 88, Tarime yakamilisha utengenezaji. Habari hizi basi utazipata katika ukurasa huu wa 6 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari picha inaonyesha mwenyekiti mstaafu wa CCM Jakaya Kikwete na mwenyekiti mpya wa chama hicho Rais John Magufuli wakiinamia kwa kicheko wakati katibu mkuu wao mstaafu Yusuf Makamba aliposema Kikwete aliwabatiza wapinzani kwa maji, lakini Magufuli atawabatiza kwa moto, kama unaweza kuona hapa katika picha. Nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema CCM bingwa wa demokrasia yaongoza kusini mwa jangwa la Sahara, wasomi wathibitisha kuwa umoja ni ushindi, wampongeza JK kwa ukomavu wa kisiasa. Habari hii basi ni leo ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema waliokalia mikopo Helzab kuwekwa hadharani, majina ya waajiri nao yahusishwa. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Siwezi kulewa sifa, asema Kinana. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa kurasa za ndani, ukurasa wa 3 kuna habari inasema majangili wawili jela miaka 20, Nyamongo kupata maji safi, maduka yafungwa kwa kushindwa kulipa kodi. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Wanafunzi Canada Tanzania wabadilishana uzoefu. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 3. Waliokalia mikopo kuwekwa hadharani. Habari hii inatoka ukurasa wa kwanza. Ngoja nikupe kwa undani kidogo wa habari hii. Inasema serikali imesema wiki hii itaanza kuweka hadharani majina ya wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu ambao walinufaika na fedha za bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ambao hawajaanza kurudisha fedha hizo kwa mujibu wa sheria. Imesema majina hayo pia yataambatana na majina ya waajiri ambao hawajatimiza wajibu kwa kuwasilisha taarifa za watumishi wao kwenye ofisi za bodi ya mikopo kama walivyotakiwa kufanya hivyo na bodi hiyo. Kwa undani wa habari hii basi utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari picha inaonyesha mjane wa rais wa kwanza wa Zanzibar Mama Fatma Karume akisoma gazeti la Uhuru wakati wa mkutano mkuu maalum wa CCM mjini Dodoma juzi, kama unaweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili sasa nakuletea habari za michezo kwa upande wa magazeti haya, lakini naanza na gazeti ambalo maalum kwa ajili ya michezo tu, Mwanasport. Habari kubwa nasema CAF yatia mkono mechi ya Yanga, Prime atumia uzoefu. Habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanasport. Omog aanza mikwara ya Magufuli. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 2. Wenger amsajili Masho. Habari hii inaendelea ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwanasport. Kwa upande wa ukurasa ya nyuma unasema lazima wakae Mourinho Guardiola uso kwa uso Beijing. Kwa ndani ya habari hii basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanasport. Na huu ndio muonekano wake wa mbele kwa siku hii ya leo. Na nikika pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Mwananchi kurasa za michezo inasema wageni waivuruga Simba. Habari hii utaipata ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Ni Prime sio Yanga Sports Club. Habari hii pia utaipata ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi kwa upande wa michezo. Kuna habari nyingine inasema Cannavaro ashangaa ilipo Medeama. Habari hii utaipata ukurasa wa 39 wa gazeti hili la Mwananchi. Omog atoa msimamo Simba. Kocha Mayanga hakiamini kikosi chake cha Mtibwa Sugar. Habari hizi basi utazipata ukurasa wa 39 wa gazeti hili la Mwananchi. Na huu ndio muonekano wake katika kurasa za michezo kwa siku hii ya leo. Nikika pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Nipashe kurasa za michezo kuna habari inasema Yanga iko kamili ugenini Ghana, kesho inashuka dimbani kucheza dhidi ya wenyeji wao Medeama katika mechi ambayo matokeo yoyote kinyume na ushindi yatavuruga hesabu zao. Habari hii basi utaipata katika gazeti hili la Nipashe. Simba yangu sasa imeiva, asema Omog. Habari hii pia utaipata katika kurasa za michezo za gazeti hili la Nipashe. Uwanja wa ndege kupewa jina la Ronaldo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 37 wa gazeti hili la Nipashe. Na kwa upande wa habari picha inaonyesha wachezaji wa Manchester United wakifanya mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu England mjini Beijing, China juzi. Timu yao itacheza na Manchester City katika mechi ya kirafiki.
kama unaweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili, kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima kurasa za michezo kuna habari inasema Yanga kamili Gado Ghana, habari inaendelea ukurasa wa 23. Arusha watamba Bagamoyo Marathon 2016, habari inaendelea ukurasa wa 23. Simba ya apa kutomuingilia Omog, habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo. Na kwa upande wa gazeti la Majira kurasa za michezo, habari kubwa inasema Simba yasukwa kibarcelona, Ameali kurejea kikosini, Yanga yakiri ngoma ngumu. Habari hizi basi utazipata kurasa za michezo za gazeti hili la Majira. Kwa upande wa kurasa za ndani za michezo, ulimwengu kuwakosa Mo Bejaia Jumatano, Samatta sasa aota makubwa Ulaya, draw Tusker fanya kweli wini yakamilika, Mtibwa yakiri upungufu kikosini. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Majira. Na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo kwa siku hii ya leo. Na kwa upande wa gazeti la Jambo Leo kurasa za michezo, habari kubwa inasema Yanga yaanza amsha amsha ugenini, makatibu matawi Simba wa mtosa Mo. Habari hizi basi utazipata katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Jambo Leo. Kwa upande wa kurasa za ndani za michezo, kuna habari inasema kocha Mbao FC aanika mikakati yake, timu ya jeshi yaahidi kurudi na medali, Serengeti Boys kujipima kwa Madagascar under 20, Mtibwa yakiri Mzamiru Kichuya waacha pengo, jeshi zima Azam kambini leo Zanzibar. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Jambo Leo. Habari picha inamuonyesha kiungo mpya wa Arsenal Granit Xhaka akimkabili mchezaji mwenzake Santi Cazorla wakati wa mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika juzi uwanja wa London Colney nchini England, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na namalizia basi kwa gazeti hili la Uhuru upande wa michezo, habari kubwa inasema Yanga yaishtukia Medeama. Habari hii inaendelea ukurasa wa 22. Wenger akunjua makucha, Mahrez aitesa Arsenal, Pogba amkabili Mourinho. Habari hii inaendelea ukurasa wa 21. Stone huyo Man City. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa kurasa za ndani za michezo, Simba yavamia Azam, Yanga yaishtukia Medeama. Habari hii inatoka ukurasa wa michezo. Jeshi yapania makubwa, Yanga yaikimbiza Azam, Julio aanza tambo. Habari hii utaipata ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa ukurasa wa 21, Leicester yatwaa ndoo, Mahrez aitesa Arsenal, Pogba amkaribia Mourinho. Habari hii inatoka ukurasa huu wa michezo, utaipata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Uhuru. Na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo kwa siku hii ya leo. Na mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, gazeti hili la Uhuru ndio linanikamilishia sehemu ya yasemavyo magazeti.